Tarehe 18 mwezi wa 12 2022, kutoka kwa Mwinjilisti Twihugila Saidi Lupembe. Utangulizi. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu na ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ibrania 4:4 mpaka 16. Shukurani. Ninamshukuru sana Mungu aliyenipigania katika maisha yangu. Mungu amenilinda na kunitunza, ameniepusha na mabaya mengi. Hakika yeye ni Ebeneza. Nawashukuru sana watumishi wenzangu kwa kushirikiana kufanya kazi ya Mungu kwa moyo. Tena ninawashukuru wazee wa kanisa ambao kwa sehemu kubwa wamekuwa karibu na Wakristo katika jumuiya zao. Pia nawashukuru wajumbe wa kamati mbalimbali waliofanya kazi pamoja na mimi katika udhaifu wangu, maana mimi si mkamilifu. Kwa ujumla wetu sawasawa, kwa ujumla wetu nasema asante sana, Mungu awabariki. Wapendwa, ninayo furaha kubwa sana ya kufikia siku ya leo, maana kwa neema tu kufikia miaka 68 na nimeomba kustaafu, lakini majukumu yangu yanaendelea. Nilizaliwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 1955. Nilijiunga na shule ya msingi Mlenzi darasa la kwanza mwaka 1962 hadi darasa la 4 mwaka 1965. Baada ya hapo mwaka 1966 nilihamia shule ya msingi Matembwe ambako huko nilisoma kuanzia darasa la 5 na kuhitimu darasa la 7 mnamo mwaka 1969. Maisha ya ndoa. Niliolewa mwaka 1974 mwezi wa 4. Tulibarikiwa kupata watoto 6, wa kiume mmoja, wa kike watano. Mume wangu aliitwa Edward William Mkulule, naye alitangulia mbele za haki. Niombe kama kanisa tutulie dakika moja tumuombee. Nilianza kazi ya utumishi mwaka 1974 mwezi wa 10. Nilifanya kazi mtaa wa Igombola ikiwa usharika wa Upembe. Mwaka 1985 mchungaji Yared Hongoli alipangwa na dayosisi katika stesheni ya Igombola kuandaa kuwa usharika. Hivyo aliandaa vizuri na mnamo mwaka 1986 stesheni ya Igombola kupewa nafasi kuwa usharika. Na baada ya kupata usharika, mchungaji wa kwanza alikuwa Asheri Kiungu. Wakati huo mimi nilikuwa mtunza hazina wa usharika kwa muda wa miaka 3. Na baada ya hapo alibadili Twilumba wa Palila kuwa mtunza hazina wa usharika na sasa ni marehemu. Mimi nikachaguliwa kuwa katibu wa wanawake wa usharika. Baada ya mwaka 1988 nilirudishwa nafasi ya utunza hazina wa usharika na kuwa mwinjilisti wa mtaa. Ndugu zangu wapendwa, nilitumikia nafasi hizi zote mbili kwa muda wa miaka 9, na baada ya hapo niliomba kupunguziwa majukumu. Kamati ilisema nichague nafasi moja ya kuendelea nayo, nikachagua nafasi ya uinjilisti. Tangu mwaka 1988 hadi leo hii 2022. Kwa hiyo nimetumikia kanisa kwa muda wa Mpendwa baba mchungaji, usharika wa Igombola ulianza na mitaa minne ambayo ni Igombola, Ikapanilo, Mfiriga, Madeke. Kwa sasa mitaa imeongezeka, iko mitaa sita ambayo ni Igombola, Ikapanilo, Mfiriga A, Mfiriga B, Madeke, Ilawa na mitaa ya matazamio ipo miwili, Lwamate na Betheli. Mitaa hii yote ipo chini ya uongozi wa Mchungaji Milton Kaduma. Ndugu zangu wa usharika wa Igombola, mtaa wa Igombola nilikuwa na huduma mbalimbali kama vile kufundisha neno la Mungu siku za ibada, kufundisha vipindi vya kipaimara, kufundisha vipindi vya dini mashuleni, pia kusimamia miradi ya mitaa, usharika, jimbo na dayosisi na shughuli mbalimbali, kwa mfano ujenzi wa usharika na mitaa. Hayo ni mafanikio makubwa kwangu kiimani katika kumtumikia Mungu. Pia imani kwa sasa usharika wa Igombola umekuwa sana na kuongezeka kutoka Wakristo 211 mwaka 1986 hadi sasa kufikia Wakristo 881 kwa mwaka 2022. Wapendwa wa Kristo kwa ujumla, mafanikio haya yote yametokana na moyo wa kujitoa na ushirikiano na washarika pamoja na viongozi wa ngazi zote katika kusimamia kiimani na kuwa tayari kumtumikia Mungu katika maisha yetu yote. Mchungaji wa usharika, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa ngazi ya dayosisi na jimbo, usharika, pia kwa viongozi nilioshirikiana nao katika kumtumikia Mungu kama ifuatavyo. Ngazi ya dayosisi: Askofu Uhahula, wa pili Askofu Kibobele, wa tatu Askofu Mgelekwa, wa nne Askofu Lukilo, wa tano Askofu Mengele, wa sita Askofu Fihavango aliyopo sasa madarakani. Ngazi ya jimbo: Mchungaji Njulumi, Mchungaji Nathanael Mnyalape, Mchungaji Kiduge, Mchungaji Mwambenengo, Mchungaji Bimbiga, Mchungaji Mbilinyi, Mchungaji Lyawene aliyopo kwa sasa madarakani. Ngazi ya usharika: Mchungaji Asheri Kiumbu alitangulia mbele za haki, Mchungaji Esau Mpolo, Mchungaji Gideon Mtagao, Mchungaji Elisha Rukala, Mchungaji Mesha Kimwipopo alitangulia mbele ya haki, Mchungaji Jason Luhanzo, Mchungaji Milton Kaduma aliyopo kwa sasa madarakani. Pia wapendwa, pia napenda kuwashukuru sana viongozi wa majengo niliofanya nao katika ngazi ya usharika ambao ni wa kwanza Godwin Kasumba, wa pili Thomas Mfugale, wa tatu Ezra Muhiche, wa nne Jacob Ngeniuko kwa sasa. Nao Nehemia 2 mstari wa 35, nao wakasema haya na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Mchungaji kiongozi wa usharika, katika utumishi wangu nimefanikiwa kulea watoto wangu sita, maana baada ya mume wangu kufariki dunia tangu mwaka 1992, mtoto wangu wa kwanza akiwa kidato cha pili na mtoto wangu wa pili akiwa shule ya msingi na wengine wakiwa bado hawajaanza shule. Nimefaulu kuwalea watoto hawa kwa nguvu ya Mungu na kufanikiwa kutimiza ndoto zao. Kweli Mungu nilimuona katika maisha yangu nikiwa katika hali ya ujane. Hakika Mungu anaweza yote. Hadi leo nafikia kustafu. Namshangaa Mungu sana kwa uweza wake mkuu.
Timotheo wa kwanza mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 5. Basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, hivyo amemwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Changamoto. Wapendwa, penye mafanikio na changamoto zipo nyingi, na usipojifunga mshipi kiunoni utamwacha Mungu. Sitasahau changamoto iliyojitokeza katika huduma yangu ya utumishi. Ilitolewa amri na serikali ya kijiji kwamba wanakijiji wote tunatakiwa kunywesha dawa ya kienyeji na mganga wa jadi. Na mganga wa jadi aliyeitwa na kijiji na uongozi wa kijiji ilikuwa ni kubaini wachawi waliopo kijijini petu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima, sio hiari. Hivyo ilipelekea Wakristo wengi kunyweshwa dawa hadi wazee wa kanisa. Mimi nilikataa ile dawa kwa nguvu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikashinda. Mme wangu na wazazi wangu, baba na mama yangu walikunywa. Hivyo changamoto hii ilinifanya ninyanyasike sana hapa kijijini na kusemwa maneno mengi mabaya, lakini Mungu hakuniacha, alinipigania sana. Efeso 5:10, 10, Efeso 5:10 mpaka 19. Hivyo kupitia hili niliweza kuendelea kufundisha washarika maisha ya imani ya Kikristo ili wajue wamtegemee Mungu si mwanadamu. Hitimisho. Mchungaji kiongozi wa sharika, kwa heshima na taadhima na kwa kumtanguliza Mungu muumba wa vitu vyote, nashukuru sana kwa kanisa kunilea mpaka hapa. Muendelee kunilea mama, maana mimi ni mhitaji pia ni mjane. Nahitaji msaada wenu wa hali na mali. Nikiombea Mithali 1:7, Mathayo 22:37. Kipekee kwa niaba ya familia yangu nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote mliohusika kunibeba kwa maombi na kwa huduma yangu kimwili na kiroho. Nashukuru sana tena sana. Hata leo tena nimepata zawadi nyingi sana. Pia nafikiria sana kuwa mimi ni nani mpaka watu wameona, wametoa vitu vingi sana. Wapendwa, sina la kusema ila nasema asante sana. Ndihongitse hilo nyiwonda nyevalugu unguluvi awafunyage mwiwonda. Mungu awabariki sana katika yote.